Il faut shi bote hapa tuone mkono wa Mungu. Haleluya. Hakupendaka kupatia ile makuta na sio tuko naona. Il faut tuone jinsi maisha yako itachange. Kama kia mtaxi, Mungu aibadilishe ukuye atakuwa hapa na gari. Au nom de Jésus. Tuione, tuione. Uko jeune, lakini Mungu akupatie nyumba. Wanaanza sema sasa vile ni ya mapapa bongo. Aje na uko nao unaweza jenga na wewe nyumba. Aje na uko nao unaweza uza na wewe gari. Sasa ile itaonekana hapa, sisi tu tuko hapa témoin. Na kwa Mungu akitukuze, itaonekana kwako. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu alikuwa anaona nikienda tuza Lazaro na watu wayafika pale utukufu haitaonekana. Unaona Mungu ndiye anapenda utukufu sana. Haleluya. Ambapo pembeni yako Mungu anapenda utukufu. Sasa kwambia abudu aye, unashindwa kumwabudu. Japo sasa mwabudu na mgusa gusa anasema kamata ndoa yako, kamata. Una mwabudu vya sasa. Ulikuwa unasema tena nini? Wakumwambia madiploma makao kuisema. Kumwambia tu Bwana uko mwema. Sasa diploma kamata, kamata. Naipenda sana. Haleluya. Haleluya. Kama unapenda kuona gusa moyo wa Mungu, jua kuabudu. Naona atakutendea katika maisha yako. Anafika pale, anaona watu wako wengi sana. Anasema kope ina réussir. Anaona pembeni yako kope ina réussir. Sasa niko nakuangalia, naona kusema mtu mwenyewe haona imani. Mimi nilikwambia hakuna kuja omba diploma. Nje yako. C'est pourquoi ponyaji ni yako. Yale ambayo unangojea kwa Mungu ni yako. Sasa hapa tunataka tumsifu Mungu kwa ile ambayo anatenda hapa. Haleluya. Wakati Yesu aliona vile, mama anajisemesha sema, anakuja sasa. Sasa alikuwa mgonjwa nikawakia kule, anakuwa kufe, njoo anakuya. Mwingine ase anakia kuna jikulula. Watu wanasema sana. Wanasema sana. Sasa hata wewe utomboke, hata uwaambie atasema. Atasema tu. Sasa wewe ni nini?